Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 21 ya mwezi wa 8. Mama Kanisa Mtakatifu anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Pio wa 10 Papa. Na tafakari yetu ya neno la Mungu siku ya leo itatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 22 aya ya kwanza hadi aya ya 14. Yesu aliwaambia makuhani na makutano kwa mithali akisema, Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanaye harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hata hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Na waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, Rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakokuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, tumesikia somo hili la Injili ya Mathayo ambako basi Kristo anaendelea kueleza na kufundisha juu ya ufalme wa mbinguni. Leo hii basi anaeleza juu ya mwaliko wa kila mmoja wetu wa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Anaeleza upendo wa Mungu ambao hauna mipaka katika maisha yetu, ukitualika kila mmoja bila kubagua dini, bila kubagua rangi, bila kubagua kitu chochote katika maisha haya. Hivyo basi kila mmoja anaalikwa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tena Kristo anaeleza kwamba baada ya mwaliko wote walioalikwa lazima kuitikia ule mwaliko, lakini basi lazima pia upate kuchaguliwa kuweza kuingia katika ufalme huo wa mbinguni. Namna gani basi ya kuweza kuchaguliwa, au namna gani basi ya kuweza kuwa miongoni mwa wale waliochaguliwa kuingia katika ufalme wa mbinguni? Kristo anasisitiza katika Injili kwamba lazima kujiandaa, lazima kuwa tayari, lazima kuwa tayari pia kuitikia huo mwaliko, lakini kuwa tayari moyoni kwa ajili ya kubaki katika ufalme wa mbinguni. Hivyo basi ni mwaliko wa kila mmoja wetu katika maisha haya yenye changamoto nyingi, katika maisha haya yenye matatizo mengi ambayo basi mara nyingi yanatufanya tuweze kurudi nyuma kiimani. Hivyo tuhakikishe kwamba tunabakia imara katika imani, ili basi changamoto za maisha haya kamwe zisiturudishe nyuma.
Ni kweli kila mmoja amealikwa kuingia harusini, kila mmoja amealikwa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kila mmoja basi awe tayari kujiandaa kuweza kubaki katika ufalme huo wa mbinguni. Na jambo ambalo Kristo ametualika katika somo la Injili ni kwamba lazima katika maisha yetu tuhakikishe kwamba tunajivika mioyo ya unyenyekevu, tunakuwa na mioyo ya ukarimu. Hayo basi ndiyo maandalizi ya kuweza kubaki katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu wengi wameitwa, wenye mioyo mibaya, wenye mioyo mema, wote wataingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini basi kubaki katika ufalme wa mbinguni inategemea namna gani umejiandaa kiroho. Huo basi ni mwaliko kwako, ni mwaliko kwangu. Pale ambapo tumemkosea Mwenyezi Mungu, pale ambapo hatukwenda vema na mapenzi yake, tunaalikwa basi kujisafisha mioyo yetu, tunaalikwa basi kujiweka sawa kiroho, ili basi tuweze kupata sifa za kuweza kubakia katika ufalme wa mbinguni. Wapendwa katika Kristo, leo Mama Kanisa anapofanya kumbukumbu hii ya Mtakatifu Pio wa 10 Papa, ambaye yeye aliweza kuishi unyenyekevu, aliwajali sana maskini katika maisha yake na alitangaza vema Injili katika kuishi vema Ukristo wake. Na sisi basi tunaalikwa kuweza kujitafutia mavazi ya kuweza kuingia harusini kwa kuishi unyenyekevu, kwa kuishi ukarimu na moyo wa huruma kwa wahitaji, ili basi kwa kufanya hivyo tutajijengea uwezo wa kuweza kubaki katika harusi, yaani kubaki katika ufalme wa mbinguni. Lakini basi kwa kufanya hivyo pia tutajipatia sifa za kuweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu, tunapoendelea na tafakari hii, tumuombe basi Mwenyezi Mungu aweze kutujalia moyo wa uthabiti na ujasiri wa kuweza kupambana na changamoto za ulimwengu huu, na hatimaye basi tuweze kupata sifa za kuweza kubaki katika ufalme wa mbinguni. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.